Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Naam, mtazamaji wa Jibu News TV, hapa tupo katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG City Harvest, na hapa kuna tukio maalum kabisa la kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa huduma hii mahali hapa chini ya mchungaji Yared Dondo. Kwa hiyo utafahamu mengi kutoka hapa na utasikia mengi kutoka hapa, na moja kwa moja mimi nikuelekeze tu ndani uweze kutazama kila ambacho kinaendelea, lakini hapo baadaye utapata fursa ya kumsikia mchungaji Yared Dondo akizungumza changamoto ambazo amepitia toka walipoanza hii huduma, lakini pia mafanikio na mahali ambapo Mungu ameweza kuwavusha. Karibu.
Mimi ni msanifu majengo. Zaidi ya miaka 30 nimekuwa kwenye taaluma ya kuchora ramani za majengo mbalimbali na kuyasimamia ujenzi wake. Kwa hiyo swala la maono ya City Harvest yalipitia kwenye shughuli zangu. Nilipokuwa katika shughuli za mambo ya ujenzi, nimehusika pia kwa upande wa project kubwa ambazo nimezifanya kwa upande wa Bunge la Tanzania, nilikuwa msimamizi mkuu, lakini pia pale Mwanza ile Rock City Mall ambayo ni kati ya maduka au mall kubwa hapa East and Central Africa nilishiriki, lakini pia nilishiriki kujenga jengo refu kuliko yote hapa Tanzania nilishiriki, lakini pia nilishiriki kuwa mmoja wa architects, mmoja wa wasanifu majengo wa chuo kikubwa, yani campus kubwa ya chuo kikuu kikubwa kwa East and Central Africa ambaye ni UDOM. Sasa wakati nikiwa pale ndio hapo maono sasa yalianza, kwa sababu sisi tulikuwepo kabla ya chuo hakijafunguliwa, na wakati kinafunguliwa wanafunzi walikuwa hawana mahali pa registration, walikuja kwenye cafeteria ambayo mimi nilikuwa nimeisanifu na nilikuwa ndio nimeikabidhi. Kwa hiyo nilikuwepo, hazikuwepo barabara unazoziona sasa hivi za lami. Hata wakati sisi tunaambiwa kuchora ramani na kujenga, tulikuwa wanatembea tu kwa miguu, bwana wewe utaweka cafeteria yako pale, wewe utaweka jengo lako pale, wewe hapa. Sasa wakati wanakuja sasa kwa ajili ya registration, ndio kitu kikasema na moyo wangu, hawa vijana walikuwa wanakuja na mabasi na masanduku, ilibidi wayaache Chimwaga, alafu wanakuja wamebeba vichwani, wanapanda kama wanapanda kuja kwenye cafeteria, yani na hiyo mizigo yao. Kuna kitu kasema kwamba jamani, huu umati wote wa hawa vijana tunafanya nini sisi kama wanataaluma? Nilitamani sana mimi kama architect nipate vijana ambao ni wenye taaluma yangu niweze kuwasaidia mapito ambayo nimeyapitia na jinsi ya kujiepusha na mitego mbalimbali ambayo kama mwanataaluma kuna mambo ya rushwa, kuna mambo ya kudanganya, kuna mambo ya kuficha ficha na nini, lakini sasa sisi tumeokoka. Kwa nikatamani, yani kuna kitu tukazungumza katika dakika moja kwamba unafanya nini kwa ajili ya vijana hao.
Ndipo pale maono ya kuanzisha kanisa ambalo tutakuwa tunawahudumia hawa vijana, lakini sio kuwahudumia kiroho tu, lakini tutawarithisha yale mambo mema ambayo tumejifunza katika miaka yote hii 30 plus, ili waweze kuwa raia wazuri wa nchi yao, lakini pia kulijenga kanisa la Mungu. Kwa hiyo maono actually ndio yalianza pale wakati chuo cha UDOM kinafunguliwa pale Dodoma, na mimi nikiwepo pale, nikapata ule mzigo wa kufanya kitu kwa ajili ya vijana.
Na labda baba, ni changamoto gani ambazo mmeweza kuzipitia katika kipindi chote hicho cha utumishi wenu na mmefikia wapi kwa hivi sasa katika kutimiza yale maono ambayo ulikuwa umeyapata na baadaye ukamshirikisha mama, na ni wapi dira ya mbele?
Changamoto ambayo nilikuta ya kwanza kabisa, kwa sababu nilipopata ya maono mimi, yani akili za kibinadamu ni kwamba tujenge kanisa Dodoma ambalo hawa vijana watakuja ili tuwalee. Tukaanza kutafuta viwanja pale Dodoma, tukatafuta, nikamchukua mke wangu nikamshirikisha, nikaenda Dodoma tukatafuta viwanja, tulikuwa tunapata, lakini yani hupati ile size ambayo nilikuwa nataka kwamba tukiipata hiyo. Na wakati huo nadhani mawazo yangu, kwa sababu nilikuwa nina marafiki wenye matipa, ningeweza kubeba kokoto nikapeleka, nikabeba simenti, lakini haikuwezekana. Tukapata kiwanja kimoja milioni 13, lakini hela niliyokuwa nayo haikuweza kuweza kununua hicho kiwanja. Kwa hiyo tulianza kulipia kidogo kidogo, lakini by the time hatujafikisha hata nusu, wale marafiki zangu wote wakawa wamehamishwa kutoka Dodoma. Ndio wazo likaja kwamba anza Yerusalemu. Anza Yerusalemu. Kwa hiyo tukaanza, tukaona kwamba mimi na mke wangu basi tuanzie Dar es Salaam. Huko mbele ya safari Mungu atatusaidia, tutapata. Sasa tulipoanza Dar es Salaam ikawa ni wapi, mahali gani? Je, tutaweza kumudu hiyo kulipa pango la hiyo, kama ni ukumbi wa sinema au kama ni ukumbi wa maharusi? Ndio katika kutafuta tafuta tukaishia Mlimani City. Lakini baada ya Mlimani City kwa kweli hela ilikuwa nyingi. Tulitamani tupate mahali ambapo tunaweza tukapamudu. Na ndio baada ya kukaa wiki 70 pale Mlimani City, Mungu akatujalia tukapata Victoria Petrol Station ambayo ilikuwa ni bure. Kwa hiyo huku nalipa 700,000 kwa Jumapili moja, lakini kule tukawa ni bure. Kwa hiyo tukaona oh, Mungu ametujalia. Lakini baada ya kukaa pale, ile petrol station ilikuwa bado haijafunguliwa. Sasa ilipofunguliwa ilibidi tuondoke, kwa sababu wakati ule mambo ya Al-Shabaab kwamba chochote kikitokea kinaweza ikawa kikaleta maafa kwa washirika na kwa wananchi. Kwa hiyo serikali ikasema kwamba muondoke mahali hapa. Wakati tumekaa miaka 3 karibu na nusu. Sasa tunaondoka tunaenda wapi? Tukatafuta viwanja, tumetafuta Makongo, tumetafuta pale Ubungo, tumetafuta kule Maziwa, na katika tafuta tafuta hiyo tukaishia kupata jengo, haya machuma ya kuunga kabla ya kiwanja. Kwa hiyo mpaka tunapata machuma, kiwanja hatuna. Kwa hiyo kiwanja na machuma yamekuja, hata mahali pa kuweka hatuna. Yaani ndio changamoto tunazozipata. Na hiyo tunapozungumza ni yani miezi inapita, miezi inapita. Baadaye ndio tukaja kupata kiwanja huku Tegeta chini Bahari Beach, ndipo baadaye tukahamisha ile machuma tukaanza kujenga. Sasa changamoto kubwa iliyokuwepo, unawahamishaje watu toka Mabibo, kutoka section nyingine jimbo lingine, unawahamisha kwenda section nyingine na jimbo lingine. Kwa hiyo wasiwasi ulikuwa kwamba tutapoteza washirika. Lakini tulipohamia hapa, Mungu mwema, tumejikuta kwamba washirika wanaongezeka kweli. Kuna wengine ambao waliona kwamba waendelee na makanisa yao mengine karibu, kwa sababu hawatamudu kuja huku. Lakini tumeshangaa, tumeona Mungu anafungua milango na kuna wengine ambao wanakuja. Changamoto ambao tulizipata kweli kwa hapa Dar es Salaam ni kubwa kabisa ni kiwanja. Unaenda wapi? Baada ya kuambia tutoke pale Victoria Mabibo, ilikuwa kweli ni tuliomba sana na vijana wangu, tuliomba, tuliomba, ndio baadaye hatimaye Mungu kweli akatusaidia tukaja kupata eneo huku Bahari Beach, lakini gharama zake ni kubwa kweli. Tulipewa, tulikuta kiwanja kimeshaandikishwa kwa jina la Tanzania Assemblies of God miaka 18 iliyopita. Hatukuwa na haja ya kubadilisha jina, lakini bado ilibidi tulipe fidia.
Kwa hiyo zaidi ya milioni 250, lakini Mungu alituwezesha katika mwaka mmoja tuliweza kumaliza kila kitu. Kwa hiyo angalau, kwa hiyo changamoto hiyo tukawa tumemaliza, lakini changamoto ya kuwapata sasa washirika kutoka jimbo lingine kuja mpaka huku haikuwa rahisi. Lakini ninavyozungumza hivi kazi ya Mungu inaendelea, watu wanaokoka. Yaani kila Jumapili tunaona Mungu anawaleta watu wapya hapa kanisani. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru Mungu sana. Yeah. Sasa tulipoanza baada ya kupata hili jengo ambalo linaweza kuingia watu 1500 na sisi tulikuwa wakati ule chini ya 300, tuliamua kulikata ili tuweke maofisi, ofisi za mchungaji, madarasa ya Jumapili, madarasa ya watoto, ambayo kweli tumeweza. Lakini katika miaka hii minne mitano ambayo imeshapita, mitatu minne, tunaona kuna haja sasa ya kujenga jengo lingine ambalo sasa litakuwa na madarasa, litakuwa na nursery school, litakuwa na ofisi za wachungaji, na kule juu kutakuwa na apartments kwa ajili ya watendakazi hapa kanisani. Kwa hiyo tukishanyanyua angalau ghorofa moja huku tutabomoa ili ibakie sasa ni kwa ajili ya ibada tu peke yake. Lakini hadi sasa kwa tunamshukuru Mungu, tuna parking ya kutosha, tuna madarasa ya kutosha, lakini tunavyoendelea tunaona kwamba kuna haja ya kuweza kujipanua. Na njia ya kujipanua ni kwamba itabidi tujenge hilo jengo ambalo nafasi tunayo kwenye kona moja ya kiwanja hiki, na mchoro tayari na kila kitu kiko tayari. Tunachosubiri tu ni kupata angalau hela ya msingi. Tukishanyanyua then tubomoe huku tuhamie.
Na labda sasa baba, wito wako kwa watumishi wengine ni upi?
Wito kwa kweli ni kumsikiliza Mungu, maombi na kuvumilia. Haya mambo hayaji mara moja. Miaka 10 tumepitia changamoto mbalimbali za kukata tamaa, za kuona hatutaweza, za kuona kwamba tutapataje fedha, tutapataje kuendelea mbele. Lakini nachoweza kuwatia moyo ni kwamba ni kuendelea kumwangalia Bwana. Pale ambapo Mungu ameamuru, kuamuru pia na baraka zake, na Mungu atafanya. Na tumeona Mungu anafanya hivyo, na ndivyo ambavyo tupo mpaka sasa hivi. Kweli ni ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu, lakini haikuwa rahisi. Inabidi uvumilie, lakini nakuomba, na nashukuru kwamba tuna timu ya wana maombi hapa, tuna timu ya wamama wajane, kwa kweli wamekuwa ni waombaji wakitutia moyo sana. Tumekuwa na timu za vijana hao wanaomaliza vyuo, walioko vyuoni wakifunga wanaenda huko vijijini. Kweli kwa ushirikiano wao na kwa kutenda kazi kwao, nimeona kwamba kila mmoja hapa kanisani anacho kipawa ambacho Mungu anaweza akakitumia kuwa baraka kwa watu wengine na kwa kazi yake, na ndivyo ambavyo tumeona na tumethibitisha kwamba ndivyo ilivyo.
Leo nina furaha sana kwa jinsi ambavyo Mungu ametutendea mambo ya ajabu. Tunasherehekea miaka 10 tangu tulipoanzisha kanisa la City Harvest na kutimiza maono yale ambayo Mungu alimuonyesha mume wangu Mchungaji Yared Dondo. Kama alivyonishirikisha kuanzia mwanzo jinsi ambavyo aliwaona wanachuo wakiwa wanaingia UDOM, na Mungu akasema na moyo wake kwa habari ya kuwahudumia hao wanafunzi. Na tangu pale kwa kweli nilimwona mume wangu hakutulia. Mimi cha kumshauri niliona kwamba tuingie kwenye maombi, maana maono haya ni makubwa, hatujui tunaanzia wapi, lakini tuliamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na sisi na tukimuomba kama alivyosema katika neno lake atatuonekania. Kwa hiyo tulianza kuingia kwenye maombi na kusikiliza, na kwa mara ya kwanza tulitafuta maeneo Dodoma baada ya kupata marafiki zake wengine wachungaji na kuwashirikisha maono, na wenyewe wakaona haya maono ni vizuri kuyatendea kazi. Kwa hiyo tukaanza kutafuta mahali labda pa kukutania na wanafunzi. Hatukujua tunafanyaje, kwa sababu wakati huo pia tulikuwa ni washirika wa kanisa la CCC Upanga, na isingekuwa rahisi tu kukurupuka. Ilibidi akae chini amshirikishe pia mchungaji kiongozi wa kanisa maono hayo, Na tunaamini alituombea. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu huko Dodoma na kuangalia tutawezaje kuanzisha kanisa huko la kukutana na vijana hawa na kuwalisha neno la Mungu, njia zikaonekana zimefunga kwa sababu wachungaji aliokuwa anashirikiana nao walikuwa majukumu mengine. Kwa hiyo tulichukua muda wa kutulia tena mbele za Mungu na kumuuliza tena, maono ikawa kama yameisha, lakini kumbe Bwana akituma neno halipoteagi. Baada ya muda tena jambo lile likaonekana linaendelea kuzungumza katika moyo wa mtumishi wa Mungu, na ndipo ambapo alivyomshirikisha mchungaji kiongozi wa Upanga, wakati huo akiwa ni marehemu Askofu Ranuel Mwenisongole. Baada ya yeye mwenyewe kuthibitisha maono haya ni ya kweli, alimuita mwangalizi, wakati huo alikuwa mchungaji naye ni marehemu sasa hivi, Mahagala, akamwambia wape watoto au mchungaji huyu na namtuma kwako umtafutie eneo la kuanza kanisa la kukutana na vijana. Kwa ufupi naweza nikasema kwamba Yesu Kristo alipokuwa anawapa wanafunzi agizo ambalo tunaliita ni agizo kuu nalolipata katika Mathayo 28, anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Jambo nalotaka kuleta hapa ni kwamba alisema nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Sisi tangu tulipopata lile neno au yale maono, tumemwona Bwana hatua kwa hatua. Kuna wakati tulikuwa hatujui tutakutana wapi, tulipomwomba Mungu alifungua mlango tukapata mahali pa kukutana. Kuna wakati tulikuwa tuna mahitaji, lakini yote tulipoyaweka mikononi mwa Bwana, Bwana alituonekania. Naweza nikakutia moyo wewe ambaye una maono sasa hivi, au Mungu anasema na wewe kwa habari ya kazi yake. Kazi yetu sisi kama watoto wake Bwana ni kuitika. Yeye anakuwa pamoja nasi, anajibu maombi yetu na anakutana na mahitaji yote ili kazi yake iweze kusonga mbele. Naweza nikasema Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia.